Pesa juu ya pesa. Kauli ya mpira ni pesa ndiyo unaweza kuitumia kuelekea namna Simba na Yanga zinavyoonyesha dalili ya kutamba tena msimu ujao wa 2023-24 kutokana na jeuri ya fedha ambayo zimevuna katika miezi ya hivi karibuni na hivyo kuzifanya ziwe na uhakika wa kumudu bila tabu gharama zote za mashindano ambayo kila moja itashiriki msimu ujao. Kwa pamoja timu hizo zitashiriki mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Ligi Kuu, Kombe la Shirikisho la Azam Sports na Ngao ya Jamii na Kombe la Mapinduzi. Lakini kwa Simba wao watakuwa na shindano lingine watakalocheza msimu ujao ambalo ni lile African Super League. Changamoto kubwa huwa ni mechi za kimataifa, hasa zile za ugenini ambazo huzigharimu kiasi kikubwa cha fedha timu hizo katika kugharamia huduma za malazi, usafiri na posho kwa wachezaji na maofisa wa benchi la ufundi. Lakini kwa fedha ambazo timu hizo mbili zimekusanya na zinaendelea kukusanya, hapana shaka mipango itaziendeleza vizuri katika shughuli za utawala na usimamizi, na hivyo jukumu kubakia kwa wachezaji na maofisa wa benchi la ufundi kufanya vizuri ndani ya uwanja ili kuzipa mafanikio. Mzigo wa CAF. Fedha hizo kutoka CAF zimegawanyika katika makundi mawili, ambayo kundi la kwanza ni zile za zawadi kutokana na nafasi ambazo timu hizo kila moja ilifikia kwenye mashindano ya Klabu Afrika msimu uliomalizika, na kundi la pili ni zile za maandalizi kwa mashindano ya African Super League yatakayoanza Oktoba. Yanga imepata dola milioni 1 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi bilioni 2.4 kutoka CAF, ambacho ni sawa na asilimia 11.82 ya bajeti ya Yanga msimu ujao ambayo itakuwa ni shilingi bilioni 20.3. Simba yenyewe ilifikia hatua ya robo fainali na kupata mgao wa dola 900,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania kutoka CAF, ambayo ni sawa na asilimia 9.13 ya bajeti yote ya Simba ya msimu 2023-24 ambayo ni shilingi bilioni 23. Kwa kushiriki mashindano ya African Super League msimu ujao, Simba pia imevuna kiasi cha shilingi bilioni 5 za maandalizi kutoka CAF ambazo ni sawa na asilimia 21.74 ya bajeti yake katika msimu ujao. Kiujumla kutoka CAF, Simba imepata kiasi cha shilingi bilioni 7.1 ambacho ni sawa na asilimia 30.87 ya bajeti yake msimu ujao. Mayele Sakho. Inaripotiwa kuwa Mayele ameuzwa kwa dola milioni 1 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.4 za Kitanzania kwa Pyramids FC ya Misri, fedha ambazo ni sawa na asilimia 11.82 ya bajeti ya Yanga kwa msimu 2023-24. Simba nayo imelazimika kumuuza winga wake Pape Ousmane Sakho kwenda timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza huko Ufaransa, kiasi cha zaidi ya dola 850,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania, ambacho ni sawa na asilimia 8.7 ya bajeti yote ya Simba msimu ujao kimeingia Msimbazi. Matamasha yao. Wiki ya wananchi kwa upande wa Yanga na lile kongwe la Simba Day kwa upande wa Simba wamekuwa miongoni mwa vyanzo vikubwa vya mapato vya timu hizo mbili. Fedha hizo zinapatikana kupitia kiingilio cha mashabiki katika mechi zinazochezwa siku ya kilele cha matamasha hayo, na pia nyingine zinavunwa kupitia mikataba ya udhamini wa matamasha hayo. Na hicho ndicho kinachotegemewa hivi sasa kwa Yanga ambayo tayari imeshafanya kilele cha tamasha lake Julai 22 mwaka huu, na Simba ambayo imepanga kufanya kilele cha tamasha lake Agosti 6 mwaka huu. Kupitia tamasha la Wiki ya Mwananchi, Yanga inaripotiwa kuingiza kiasi kisichopungua milioni 600 kutokana na viingilio na mikataba ya udhamini wa tamasha hilo, Iliyoingia na kampuni na taasisi mbalimbali. Ni matarajio ya Simba pia kuvuna kiasi kikubwa cha fedha kwenye tamasha lake ambalo siku ya kilele chake wameshatangaza bei ya viingilio ambapo kile cha chini kitakuwa ni shilingi 5,000. Fedha za ligi. Yanga ilipata zaidi ya shilingi milioni 100 kama fedha za zawadi kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita kutoka mdhamini mkuu benki ya NBC, wakati Simba iliyomaliza katika nafasi ya pili ilipata zaidi ya shilingi milioni 50. Kiasi cha shilingi milioni 500 kilikwenda kwa Yanga kutoka Azam TV kama bonus ya kumaliza ikiwa bingwa, na Simba iliyomaliza katika nafasi ya pili ilivuna kiasi cha shilingi milioni 250. Kwa kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, Yanga ilijihakikishia pia kiasi cha shilingi milioni 50 ambacho mshindi wa mashindano hayo anakipata. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.